Tuko na Waziri Lee Kinyanjui. Waziri, kuja usalimie watu wako.
Thank you very much. Hamjambo wana Kuresoi. Hamjambo tena. Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, the Governor, Susan Kihika, my colleagues who are here, the Minister for Environment, PS Ngeno, and all invited guests. Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kutoa shukrani kwa wakaaji wa hapa. Mimi nimeweza kuserve hapa kama governor na ninajua umuhimu ya Kuresoi North kwa Nakuru. Your Excellency, this one constituency can feed over 3 counties in Kenya. In fact, out of the entire Nakuru County, this is one of the few places where we have 3 seasons. Una harvest viazi, unapanda. Una harvest, unapanda tena. Mara tatu kwa mwaka. Na hiyo basi inamaanisha ile kitu ambao angetaka tu ni usaidizi ambao tumesikia hapa wa mabarabara. They are hardworking people and they understand what it means kutofanya kazi na mikono yao. Kwa hivyo nataka kukushukuru, tayari tumeona uzinduzi wa barabara na nina hakika hapa tukiwatengenezea kazi itakuwa vizuri. Juzi katika safari za kikazi nilikuwa nimetembea Uganda, Kampala, na nikakuta soko ya huko, zile carrots mingi ambazo zinauzwa huko zinatoka hapa Nakuru. Very popular. So when I said I'm from Nakuru, they told me all the carrots come from here. So Your Excellency, on other times if you came, ungekutana na malori yote imekwama huku imebeba chakula, viazi na carrots na kila kitu. Kwa hivyo hii barabara itabadilisha maisha ya hapa. And in future, this will not be a place for bursaries because these people can feed the whole county. So I want to thank you for that. Our PS for Environment, PS Ngeno, nataka pia kumshukuru pamoja na mjumbe wetu, mjumbe Mutai, kwa kazi mzuri. Manake tunasema hata tukifanya majukumu ya kitaifa lazima tukumbuke nyumbani. Na katika kuleta hii mambo ya Mau Integrated Program itatusaidia kuhakikisha kwamba katika ukulima wetu wa siku zijazo mambo ya crop failure haitakuweko. Manake misitu yetu tumeweza kuiangalia. So I want to thank you for being a good team and also working with the county to ensure good outcomes. Hapa Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni mahali ambapo the timber industry ilikuwa imepata umaarufu sana. Pande ya Molo, Elburgon na sehemu hizo zote kulikuwa na factory kubwa sana, lakini wakati misitu ilifika mahali ikadidimia, pia hiyo sekta ikaenda chini. Kwa hivyo katika restoration hii ya Mau pia tunaangalia mambo ya viwanda na biashara. Manake the raw material for our industries is from our forests. And for us to have a sustainable industry, we must also take care of the source. So I want to support the program and also to say that even in other areas within Nakuru and across the whole country, we would want sustainable programs to ensure that we have the raw materials. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, najua kwamba utataja mambo ya wakimbiaji. And I know there are other parts of Kenya where they say they are the home of champions. But I want to tell you, the future of home of champions is here in Nakuru. The number of young people we have here, if they were to stand up, including the immediate, he was the MCA before, but now he's MP. This is where the future of athletics is going to be. So as we invest in athletics, because of the altitude here and the interest shown by the people of Kuresoi North, let us invest as a cash crop, because tomorrow the big mambo itafanyika huku itapitia kupitia michezo. And I want to thank the team for that good work. Ya mwisho, mimi tu niseme kwa kifupi, Rais, kwamba wiki jana tulikuwa tukimwomboleza aliyekuwa Prime Minister wa Kenya. Na mimi kwa niaba ya viongozi wengi nataka kukushukuru the manner in which you conducted that entire activity, From the day the news came until the last day, you brought the nation together. And it is the best honor we can have for Baba. Na mi nataka kuomba viongozi wote, kuna wakati wa siasa na pia wakati wa kazi. Na we must put our nation first. And Baba showed that. Kwa sababu wakati siasa imekuwa mingi sana, kazi inasahaulika. Wakulima magari zinakwama kwa sababu hakuna barabara. But working together, we can make a better country. Thank you and may God bless you.
Asante. Pia kuna principal secretaries wangeweza simama. Kuna Elijah Mwangi, Aurelia Rono, Chris Kiptoo, Festus Ngeno wa Environment, mtu wenu, Gitonga Mugambi wa Forestry, Engineer Joseph Mbugua, Jane Imbunga, Betsy Njagi, Umi Bashir, Fikirini Jacobs,